Injini ya mvuke ni injini inayotumia nguvu ya mvuke kwa kufanya kazi ya kuendesha treni ya mkaa. Nguvu ya mvuke ni nishati ya joto iliyomo ndani yake. Nishati hii inabadilishwa kuwa mwendo na joto kupatikana kwa kuchochewa kuni nyingi kila baada ya maili 7. Nguvu ya mvuke huingia katika silinda ambako husukuma pistoni ndani yake. Kuanzia miaka 1780, mafundi wa injini za treni walitengeneza injini mbalimbali za kutumia mvuke. Kwa Tanzania, tulibahatika kupata injini za mvuke zilizokuwa kwenye vichwa vya treni zilizokuwa zikibeba abiria na mizigo tangu mwaka 1954 lilipokuwa shirika la reli la Afrika Mashariki, ambapo vilikuwepo vichwa zaidi ya 40 vilivyokuwa vinatumia injini ya mvuke kufanya shughuli za usafiri kwa Afrika Mashariki. Kwa Tanzania, katika shirika la reli kumekuwapo na kichwa cha treni kimoja ambacho kilitumia injini ya mvuke, japokuwa kulikuwako na vichwa kadhaa miaka 1960 hadi 1990 ambavyo vilikuwa vikitumia injini hiyo ya mvuke. Sifa ya kichwa hicho cha treni ya mkaa ilikuwa ni mwendo mdogo, kwani kutoka Dar es Salaam hadi kanda ya Ziwa ilikuwa inachukua siku 5 hadi 6 kufika. Sifa nyingine ni kwamba kila ilipokatiza treni ya mkaa au gari moshi, ni kwamba moshi ulisambaa eneo lote kutokana na kuchoma kuni nyingi zilizokuwa zinakusanywa kwenye kila station kwa ajili ya kuchochea moto ili upatikane mvuke wa kuiendesha treni. Kichwa hicho cha treni kilikuwa na uwezo wa kubeba tani 750 hadi 800 za mizigo na abiria, na ilikuwa na uwezo wa kufanya kazi kama treni inayotumia mafuta ya dizeli. Treni hiyo haikuweza tena kuendelea kutembea kutokana na kuanza kutumika kwa injini za mafuta ya dizeli ambazo zilianza kutumika miaka 1977 baada ya kufa East Africa Railways na kuanzishwa kwa shirika la reli Tanzania mnamo mwaka 1977. Ujio wa treni zinazotumia dizeli ulikuwa ni mkombozi mkubwa kwa mazingira, kwani treni ya mkaa ilitumia kuni nyingi kiasi kwamba kama ingeendelea hadi sasa basi misitu ingekuwa imeisha. Ilipofika mwaka 1998, mzungu aliyefahamika kwa jina la Mike Dean kutoka Uingereza alitoa wazo la kuifufua injini hiyo ya mvuke ili iweze kutumika kwa ajili ya usafiri wa watalii, na ilitumika kuanzia mwaka 1998 hadi 2007, na kilikuwa kikifanya safari zake kati ya Dar es Salaam na Soga. Makala hii imeandaliwa na mwandishi Elvan Istambuli wa chumba cha habari Global TV. Jina langu ni Anna Mbawala.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.